Hadi mstari wa 20, 17 hadi 20. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka akatua mtungi wake mkononi mwake akamnywesha. Sema akamnywesha. Eliezeri ya kunywa mwenyewe, alinywesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea maji. Amina, amina. Hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia wake wote. Basi yule mtu akamkazia macho akanyamaza. Bwana naongeze baraka katika kusoma kwa neno lake. Tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana. Aisee, nusu saa imeshapita, karibu saa nzima. Bwana abariki sana. Kwa nina kama tu saa moja hivi na nusu. Bwana nijalie litumike vizuri. Bwana Yesu awabariki sana. Tulikuwa na somo na tunaendelea nalo, kujitambua. Bwana awabariki sana. Kujitambua. Bwana Yesu abariki sana. Na tuliona jinsi ambavyo Rebeka alijitambua na kujitambua kwake kukampa kuolewa. Bwana Yesu abariki sana. Na Eliezeri katika maombi yake, utaona maombi ya Eliezeri yalikuwa yanawinda tabia, hayakuwa yanawinda sura ya mwanamke kwa ajili ya Isaka, yaliwinda hii tabia ya kujiongeza, tabia ya automatic. Bwana Yesu abariki sana. Tabia inayojiongeza yenyewe. Na mwanamke nikasema, tuliongea vizuri sana na dada zangu, naamini mnakumbuka. Niliongea sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usiwe tu wa kushitushwa kila saa, uambiwe pika, uambiwe washa moto, uambiwe sijui nenda katoe vyombo, nimeshamaliza kula. Wewe utakuwa sio mwanamke, wewe ni matatizo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwanamke ana akili ya automatic, inajiendesha yenyewe, kujua hiki nifanyeje, hiki kikaeje, hiki kiweje, hiki kiweje. Huyo ni mwanamke, na yeye ni mfano wa kanisa la Bwana Yesu Kristo, kwamba bibi harusi anapaswa kuwa wa automatic, mtu anayejiongeza kwa ajili ya mumewe. Anawaza ashuhudie, anawaza akaombe, anawaza akasome neno, anawaza akamfanyie Mungu kitu fulani. Haliziki tu kuja kanisani na kurudi nyumbani. Huyu hafai kuwa mke wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mke wa Yesu Kristo haishii tu kuja kanisani na kurudi nyumbani. Huyu naye ni matatizo kwenye ufalme. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Amen. Na tukaona kuto kujitambua kumeleta shida mpaka kwenye ndoa. Si ndio jamani? Nyingi zinavunjika. Mume hajitambui, hajui wajibu wake, hajui kwenda kutafuta hela, anaamka tu anasoma jumbe tu kutoka asubuhi mpaka usiku, wiki nzima anakula tu jumbe, hajui watoto wamekula, hajui wana nini, yupo tu. Afa akwambia tu Bwana atafanya. Na Bwana alisema asiyefanya kazi asile. Mungu alikwambia wewe ukafanye kazi. Haleluya. Hey! Hey! Hapo unasema Bwana atafanya. Sasa tumsikilize nani? Tumsikilize Bwana, tukusikilize wewe? Bwana alisema asiyefanya kazi asile. Wandugu wasiofanya kazi wasile. Hilo ni neno la Mungu. Shalom. Hapa naona nitakasirikiwa na watu, lakini itakusaidia, itakusaidia. Na naomba roho yako iwe hapo.
Na uniangalie vizuri. Haleluya, haleluya. Hatutaki wandugu wasiofanya kazi. Amen, amen. Uza hata karanga. Shalom, shalom. Fanya kitu fulani kuingiza shilingi. Hey, umemuoa binti wa watu, anahitaji kula huyo, anahitaji kuvaa huyo, anahitaji kuishi vizuri. Si umemchukua kwa anapendeza, eh? Sasa inabidi apendeze zaidi. Eh, shalom wandugu, haleluya, amina. Eh? Hivyo vitoto umevileta duniani vinahitaji kuvaa hivyo, na unawajibishwa na neno kuvivalisha vipendeze. Hilo ni neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno limesema asiyewatunza wa kwao, hasa wale wa nyumba yake mwenyewe, ameikana imani. Ah, mimi ni mwaminio, wewe umekana imani. Ndivyo neno lilivyosema. Amen. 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 Acheni uzembe, chapeni kazi. Waaminio tunachapa kazi siku na mchana. Hata nisaidia fundi, nenda. Nafurahi sana, naona wapendwa nawamwagia maua leo, mko vizuri. Sogeni mbele, sogeni mbele. Ni neno la Mungu. Muda wa kazi, chapa kazi. Muda wa maombi, omba. Muda wa ibada, njoo ibadani. Jina la Bwana libarikiwe sana, na Mungu atawabariki. Baraka za Mungu haziji kwa maombi. Baraka za Mungu zina kazi, zina kanuni. Alisema nitabariki kazi za mikono yako. Si ndivyo neno linavyosema? Nitabariki kitu gani? Sasa ziko wapi? Ziko wapi? Hakusema nitabariki kusoma jumbe, nitabariki kazi za mikono.
Amen.
Sasa uwe nazo, alafu umdai Bwana, ulisema utabariki kazi za mikono yangu. Mungu akiangalia anasema ni kweli nilisema, chukua. Haleluya! Haleluya! Sasa unajua Bwana nibariki, huna kazi. Siku moja nikiwa Dar es Salaam, nilikuwa namlaumu Mungu chumbani peke yangu. Nikamwambia Bwana, umefungia pesa zote mbinguni, mimi nateseka. Ilikuwa maombi ya ajabu sana. Bwana Yesu abariki sana. Mimi nahangaika, halafu nakutumikia kwa shida. Amen. Kumbe Bwana amesikia Bwana. Akanena na dada fulani pale pale kanisani. Amen. Akamwambia nenda akamwambie Baraka, mimi sijafungia pesa mbinguni. Yeye anafanya nini mimi nimbariki? Ndo akaniletea huo ujumbe. Sasa Bwana nisaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni siri nawaibia ilinitokea. Ndio maana leo mnaona nahangaika na vya kufanya. Sasa sijui, sielewi, maana saa nyingine ndio hivyo unaambiwa Mungu anataka umtumikie, sijui. Lakini nahimiza ufanye kazi. Ukipata kazi iheshimu. Hata kama ni yasaidia fundi iheshimu sana, kwa sababu itakupa chochote kuishi. Ukipata bosi mzuri akakuamini, mheshimu. Fanya kwa heshima. Tumefundishwa heshima. Mungu akubariki sana shemasi. Heshimu mpaka bosi wako, usimdharau. Fanya kazi kwa uaminifu sana mpaka avutiwe kukupa kazi nyingine. Sio unakuwa mjanja mjanja mwaminio, maneno mengi mengi ya kupakapaka, watakufukuza kila kazi, alafu utasema mapepo, kumbe pepo mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Hakuna mapepo, mepepo, pepo mwenyewe. Umekosa lugha nzuri kwa bosi, lugha ya Kikristo, alafu usiwe na maneno mengine mpaka yamepitiliza mipaka. Najua hii kabati nitaiweka vizuri, nitaweka na rangi ya India. Ikoje rangi ya India? Ili tu mpambe akupe kazi, unaweka na mauongo ambao huwezi kuyafanya. Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu. Na Mungu alisema ukiwa mwaminifu kwa kazi za watu, kwa mali za watu, utakuwa Mungu atakupa mali yako. Yesu alisema hivyo. Sasa mali za watu.
Letea stori. Mungu hawezi kukupa mali zako. Wewe ni jizi. Kama si mwaminifu kwa mali za mtu mwingine, hata za kwako utatumia ovyo. Chao! Wandugu mpo? Amen. Kujitambua. Bwana Yesu abariki sana. Fika watoto wako, hudumia familia, kwa sababu mapambano yako yote ni kwa ajili ya familia yako, ni kwa ajili ya mkeo, ni kwa ajili ya watoto wako, si ndio jamani? Watoto wakitosheka ndio unasema tujenge na kajumba, si ndio jamani? Bwana Yesu abariki sana. Wewe ukasema tulale njaa alafu tujenge, mtakufa kabla hujamaliza kujenga. Kwa una balance kidogo, hakikisha unga uko ndani na usizoee kununua vibaba kila siku, unga robo dagaa robo, unga robo dagaa robo, unga robo dagaa robo. Wapi Yesu wa maisha haya? Jina la Bwana libarikiwe sana. Shalom. Wapendwa, unga robo upo, mbadilike. Nunua hata kilo 10 weka ndani. Siku huna hela, unga upo ndani unakula. Lakini kila siku unategemea unga robo, dagaa robo, mafuta kibaba, dagaa robo, mafuta kibaba, hata upate 200,000 ni robo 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 robo. Ndio kesho huna, unapasuka kichwa. Lakini ukichukua cha kwanza, weka unga ndani, weka dagaa ndani, weka maharage ndani, weka na mkaa ndani, weka na mafuta ya kula ndani. Wewe ni baba. Kesho hela hamna, mume wangu ambia unga upo, mkaa upo, pikeni watoto wale. Unaonekana mfalme. Tuwe na akili. Shalom. Shalom. Una kimshahara cha mwezi, usiangalie magauni na nini, chakula kwanza. Hauli gauni, hauli suti. Ndio, suti haina maana kama una njaa, kama una njaa hata nje utoke, utavaaje suti? Tumbo kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukishiba na suti inakaa vizuri. Kwa hakikisha familia ina mahitaji, watoto wana mahitaji, wanasoma vizuri. Kujitambua. Bwana awabariki. Mnampenda? Mnapenda mahubiri ya namna hiyo? Tusiwe wajinga mpaka wapagani wanatuzidi maarifa. Sisi ni tai, tuna akili kuliko mtu yoyote. Kristo anatupa akili timamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Baba uwe na mipango, baba uwe na plani za maisha. Amen. Amen. Usiwe kama ule mzururaji ambaye nabii anasema, mtu mmoja alimtembelea ndugu Branham, akaja akamwambia, naomba, nina njaa, naomba chakula, naomba sambusa. Aliomba sambusa. Nabii akawaza, nikimpa sambusa haitamfaa, ngoja niingie jikoni nimpikie chakula. Kwa nabii akaingia kupika, akakikoroga vizuri, akamwekea, akaanza kula. Wakati anakula, nabii akaona ngoja nimuulize kwanza maswali, maana huyo maisha haya sio haya. Maisha ya kuzunguka zunguka bila utaratibu sio. Sio. Haleluya. Kamwambia, umetoka wapi? Akasema sijatoka popote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatutaki wandugu wa aina hiyo hapa. Umetoka wapi? Sijatoka popote. Unaenda wapi? Akajibu, siendi popote. Bwana abariki. Bwana abariki. Ngoja ngoja niwasomee. Si mnampenda Bwana? Mnampenda Bwana Yesu? Amina. Kama nitakapata kwa haraka, imani ndio ushindi wetu. Wimbo unaitwa Imani Ndio Ushindi Wetu. Bwana Yesu awabariki sana. Naomba nikusomea ka story nimekapenda, katawafundisha wandugu kitu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ehe. Imani. Ehe, nimekapata kifungu. Tuanzie cha 27. Cha 27. Bwana Yesu abariki sana. Ni ujumbe wa tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 58, 58 10 04. 58 10 04 kifungu cha 27. Inanikumbusha wakati mmoja Ambapo sipendi kusema neno hili, lakini ilikuwa tu ni ombaomba aliyekuja mlangoni. Waaminiwa hampaswi kuwa ombaomba. Sisemi hampaswi kuomba, kuna kutindikiwa, najua hiyo ipo, ila nazungumzia ombaomba tabia. Jina la Bwana libarikiwe sana, haleluya. Ilikuwa tu ni ombaomba aliyekuja mlangoni, naye akasema, unaweza kunipa sambusa? Bwana Yesu abariki sana. Nikasema hakika. Je, waweza kuingia ndani? Na badala ya kumwandalia sambusa, niliwaza ningempikia chakula. Basi nikampikia karibu kile ningeweza kumpikia mahali pale, ndipo nikamketisha ale. Basi alipokuwa anakula, nilifikiri ningezungumza naye. Bwana Yesu abariki sana. Kwa kuwa niliona alikuwa msafiri. Eh? Alionekana kama msafiri hivi. Nami nikasema, umetoka wapi? Akainua tu mabega yake kidogo na kusema, sikutoka popote. Hatutaki wandugu aina hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sikutoka popote. Amina. Nikasema basi unakwenda wapi? Ndipo akaacha kula, akanitazama, akasema siendi popote. Yaani hana mipango huyu jamaa, hana utaratibu, hana mipango, yupo yupo tu kama bendera hivi. Pepo ukija hivi kaenda, ukija hivi kaenda, ukija hivi kaenda. Na tuna ndugu afu utakuta ni mume wa familia yuko hivyo. Hatuwataki hapa kanisa, watatuletea matatizo hawa. Haleluya! Jitambue ndugu, jina la Bwana libarikiwe sana. Akatazama pande zote akasema okay. Ndipo akaacha kula akanitazama na kusema siendi popote. Akatazama pande zote na kumeza funda kubwa tonge. Bwana Yesu abariki sana. Akasema Bwana, kumbuka swali, unaenda wapi? Si ndio? Akasema siendi popote. Alafu akameza na tonge analotafuna, akaendelea kusema Bwana, mahali ambapo kofia yangu inatulia ndipo ninapotulia na mimi. Shalom. Sikameingia kwa ujumbe, kamewaponya. Haleluya. Kwa hiyo ana kofia, kofia ikilala hapo naye analala hapo, kofia ikitulia hapo naye anatulia hapo hapo. Hatutaki wanaume wenye tabia hizo hapa kanisani. Hawana focus, hawana future, wapo hapo tu. Ah, ah. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Jamani, ujumbe umeongea kila kitu, haujaongea ya rohoni tu. Sisi sio roho peke yake, tuko na miili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kofia inapotulia, ninapotulia na mimi. Nikasema kumbe, jina la Bwana libarikiwe sana. Nikasema umekuwa ukifanya hivi kwa muda gani? Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema lo, miaka 20 au zaidi. Kwanza ili jamaa miaka 20 iko hivyo tu yani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Halina nyumbani, halina pa kukaa. Leo anaomba sambusa familia hii, kesho anaenda kuomba sambusa sehemu nyingine, kesho kutwa sehemu nyingine. Hey, hatutaki vijana wa aina hiyo hapa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Miaka 20 au zaidi bila shauku ya kujiboresha. Mkristo unapaswa kuwa na shauku ya kujiboresha. Haleluya. Haleluya. Unavaa dala leo, kesho unapanga nivae na kiatu. Nitapateje kiatu? Unaweka mikakati. Bwana Yesu abariki sana. Mkristo, au mimi nanyakuliwa tu viatu vya nini? Acha ujinga wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani aliyekuambia anayenyakuliwa hahitaji viatu? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nani aliyekuambia anayenyakuliwa hahitaji nyumba? Haleluya. Tena ujinga, nabii alisema jenga nyumba, si ndio? Endelea kujenga, endelea kulima mashamba, endelea kulima viazi. Tuache injili ya vibwetele isiyo na plani. Tuna injili original ya Mungu imetuambia tuendelee na kazi, tuendelee kujenga. Kama hujakuta kukuta huko dalili unajenga, Viazi unanyakuliwa huko huko. Endelea na mikakati ya maisha kama bado na maisha ya kutosha duniani, lakini wakati huo ishi maisha matakatifu sana kama hauna sekunde moja mbele. Hivyo ndivyo ujumbe umenifundisha. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Una kipawa fulani, kiboreshe. Nabii anasema alikuwa na ndugu mmoja na ujuzi wa kutengeneza sanamu, kuchorachora vitu hivi. Kasema nachukia kuona kipawa kama hiki hakijaendelezwa. Hey! Nabii anataka mpaka vipaji vyenu mviendeleze, viwe super zaidi, viwe bora zaidi. Kwa hiyo hii yote ni kujitambua. Tambua una nini na uwe na mikakati ya kukiboresha. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Haleluya. Sasa tulimalizia na kipengele kinasema tambua wajibu wako katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Anataka tuanzie sasa hapo. Amina. Amina. Atuamini waaminio wazururaji kwenye ujumbe. Leo yuko Kola, wiki mbili tatu yuko Mkundi tena, baada ya muda yuko Mindu. Bwana Yesu abariki sana. Anakaa miezi mitatu minne, unasikia yuko Dodoma. Hatutaki waamini waamini. Ni tatizo, ni mgogoro. Bwana Yesu abariki sana. Na akienda Mindu anatafuta makosa ya mchungaji wa Mindu, kiona haelewi anakimbilia Kola. Hakuna mchungaji asiye na madhaifu ya kibinadamu. Kama ulivyo navyo wewe na yeye anayo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna mchungaji ambaye ni kamilifu hana madhaifu, hayupo. Utampata, utahama, labda uhamie mbinguni ukakute Yesu kule hana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hapa duniani ili mradi ana mwili mavumbi ana madhaifu ya kutosha. Bwana Yesu abariki sana. Nabii anasema hivi kwenye ujumbe unaitwa Upambanuzi wa Roho 60-03-08, 60-03-08, kifungu cha 18, 18 chini kidogo, anasema kila mtu yampasa awe na kanisa la nyumbani. Eh? Eh? Kanisa la Bwana Yesu abariki sana. Ya kupasa uwe na mahali, si tu kuelea kutoka nguzo moja hadi nyingine. Bwana abariki. Si mnaamini nabii? Nabii ni kinywa cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si tu kuelea kutoka nguzo moja hadi nyingine, bali uwe na mahali ambapo unaenda kanisani na unapaita kanisa lako. Eh? Huwezi ukasema yote mimi nime kanisa yangu, mimi ni mwaminio. Ujumbe hausemi hivyo bwana. Ujumbe unasema una kanisa lako hili, una mchungaji wako huyu ambao tukihitaji taarifa zako tutazipata kwake. Upo? Upo? Si ndio? Ambao unasema huyu ndiye mchungaji wangu. Ukitaka kujua nina tabia gani, muulize mchungaji wako. Kuna ndugu alikuja siku moja, kauliza, ndugu, unatoka kanisa gani? Ah, mimi ndugu nipo nafanya fanya tu injilisti. Ah, wewe ni mwaminifu? Eh, mimi ni mwaminifu. Mchungaji wako nani? Ah, mimi sina mchungaji. Sasa wewe ndugu, naona sasa hivi shida kubwa. Hata ukitaka kuoa tunaanzia wapi sasa? Hatukujui. Unatoka hapo Dodoma eh. Kwa mchungaji nani? Ah, pale Dodoma. Mimi nakuwa tuna ushirika na wandugu. Ah, hatuna ujumbe wa aina hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuna ujumbe wa aina hiyo. Maanake huyu jamaa ni tatizo. Huyu jamaa kwanza, kwa kuanzia, kama una mchungaji wewe ni tatizo. Mtoto gani hana mzazi? Hata katika hali ya kawaida. Mtoto asiye na malezi ya mzazi ni matatizo. Hata katika hali tu ya kawaida. Na mwaminiwa asiye na mchungaji ni matatizo.
Na kama huna mchungaji, maanake wewe ni mchungaji wako mwenyewe, ndio sababu huna mchungaji. Wote umewaona wakufai, ukaona ujichunge mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tutaki wanaojichunga wenyewe. Basi kama unajichunga, fungua huduma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uwe na mahali unapopaita kanisa lako, mahali unapolipa zaka zako.
Amen.
Unasikia neno? Mahali zaka hailipi popote. Zaka ni fungu la kumi. Huwezi ukatoa fungu la kumi Kola, huwezi ukatoa mimi. Fungu la kumi unalitoa kwenye kanisa lako ulilolichagua kuwa kanisa lako. Ndivyo neno linavyosema. Unapolipa zaka zako na mahali ambapo unasaidia mwendeleo. Yaani maana yake kuna kanisa lolote lina maendeleo, kuna ujenzi, kuna nini, unawajibika kulisaidia kanisa lako kwanza, kabla hujasaidia Kola, kabla hujasaidia Dodoma, kwanza nyumbani, kwanza Yerusalemu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaelewana waaminio? Amina. Jichagulie mwenyewe. Kwa hiyo jambo la kwanza, kila mwaminio anapaswa kuwa na kanisa la nyumbani analoliita kanisa lake. Kila mwaminio anapaswa kuwa na mchungaji anayeita huyu ni mchungaji wangu. Na kwenye ujumbe tuko huru, sisi si madhehebu. Unachagua mchungaji yoyote unayeona utamwamini. Haleluya, haleluya, si ndio jamani? Huku huru na pia ametuambia kama huu ujumbe ni kweli, ingia ndani yake. Kama si kweli, toka, tafuta mahali pa kweli. Kwenye ujumbe huko huru kutoka. Ndio maana huwa hatusumbuki na mtu. Kija wewe usikie neno, ukiona linakufaa chukua hatua. Ukiona halikufai, mlango uko wazi. Nenda Methodist, nenda Katoliki. Hey, hii biashara ni ya kweli, sio uongo hii. Haleluya, inajieleza yenyewe. Ukiona haikufai, mlango uko wazi. Nenda unapoona patakufaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini sasa ukishachagua kanisa lako la nyumbani, unawajibika nalo.
Amen.
Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Nanisikia vizuri? Unawajibika nalo kwa kila hali, kwa kila mali. Unawajibika nalo kwa fedha zako, unawajibika nalo kwa nguvu zako, unawajibika nalo kwa uwepo wako ibadani.
Amen.
Jamani, mnanisikia? Mnanisikia wadada nyie? Mnanisikia vizuri? Mungu anakuwajibisha kwa kanisa lako, hakuwajibishi kwa kanisa jingine, kwa kanisa lako. Ukiona jambo haliendi vizuri kanisani kwako ukanyamaza, Mungu atakuuliza kwa nini. Bwana Yesu abariki sana. Mambo yako shagala bagala kanisani kwako, alafu umenyamaza kimya, nabii anasema utaulizwa hukumuni, kwa nini ulinyamaza na wakati Mungu alikupa neema ya kuona tatizo.
Amen.
Nanisikia? Nanisikia? Na ndio maana tunataka msome sana jumbe, msiachie tu mchungaji ndio awasomee jumbe. Sisi hatuna chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia chetu ni Malaki 4:5-6, ni ujumbe. Hivyo vitabu ndio chuo chetu. Bwana Yesu abariki sana. Ukisoma utanisaidia mimi. Haleluya. Naweza kwenda Kongo ukanisaidia. Mhubiri anaweza kwenda Kongo ukamsaidia. Someni jumbe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Msisubiri tu kusomewa hapa tena. Injili yenyewe ya saa 1:30 inatosha kukamilisha. Ukamilifu sehemu kubwa ni unapambana wewe mwenyewe nyumbani. Hata shuleni tunaambia mwalimu anakupa asilimia 25, 75 unatafuta mwenyewe, na neno ni hivyo hivyo. Hapa mimi nakupa asilimia 25, Biblia unayo ukasome nyumbani wengine. Ndio maana unachukua notes ili ukafuatilie zaidi ukifika nyumbani. Usikae tu hapa, hata kompyuta yenyewe watu na save vitu. Sipo save Na wewe pia noti kwenye daftari. Kesho tunakutegemea uwe mwalimu kwa mtu mwingine, utafundisha nini wakati huna hata main notes, huna hata pa kurejea? Tunategemea nani? Mahali mlipofika kanisa, mnapaswa kuwa waalimu wa wengine kama Paulo alivyowaambia Waebrania. Lakini bado hata kumwambia tu ndugu fulani njoo hapa utuhudumie, hajui anaanzia wapi, anaishia wapi, na yuko hapa siku zote anaona wahubiri wa kila aina. Maanake huyu hayuko makini. Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Huku kwetu wadada sisemi sana, hawashiki upanga hao, au ni kuitikia amina tu. Nyie ndio mnashika upanga huku. Ndugu njoo basi angalau leo wahudumu hatuna leo, bahati mbaya labda imetokea na wameenda labda kwenye mkutano, labda ndugu nani njoo hapa utusomee tu hata neno. Akifika anachanganyikiwa kabisa, wakati kila siku anaona wahudumu wanahudumuje, wanasomaje neno. Ni kweli vipawa tulingane, lakini kuna wakati mambo yanapoharibika unasimama katika pengo kuokoa jahazi. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo unawajibika kwa kanisa lako, na ndipo tukasoma ujumbe huu. Nataka niurudie tena, naomba mmoja achukue maiki hii, ni wa Kiingereza. Bwana abariki sana. Kifungu cha 54 57 08 05, 57 08 05. God manifesting his gift.
Mungu akidhihirisha vipawa vyake.
Kifungu cha 54. If God is God,
Kama Mungu ni Mungu,
he is worthy everything you are.
anastahili kila kitu ulicho nacho.
Hallelujah.
Amen.
If Christian religion is right,
Kama dini ya Ukristo ni sahihi,
it is worthy everything that you can do for it.
inastahili kila kitu ambacho utaifanyia hiyo Injili.
Kama Mungu ni Mungu, yaani ukishaona huyu Mungu kwako ni Mungu kweli, ni Mungu haswa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amina.
Anastahili kila kitu ulicho, anastahili pesa zako, anastahili nguvu zako, anastahili yote ulionayo.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kama dini ya Ukristo ni sahihi, inastahili kila kitu unachoweza kuifanyia.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen. Amina.
Jamani, sisi ni watu wa vile neno lisema, na tunasoma neno hapa na neno lilimjia nabii, si ndio?
Amen. Amina. Amen.
Support your church.
Saidia kanisa lako.
Ha?
Amen.
Ha?
Amen.
Haikwambii saidia makanisa mengine, unaanza na kanisa lako.
Amina.
Support your church.
Saidia kanisa lako.
Bwana Yesu abariki sana. Na nikaeleza mengi sana kwenye mikutano na nini na nini na nini, nilieleza vitu vingi.
Amen. Amen. Amina.
Haya, support your pastor.
Msaidie mchungaji wako.
Sasa hapa sijipigii debe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani hata ukiacha Mungu analitunza, ila nakuhubiria kwa sababu ni neno la Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nisipokuhubiria hukumuni ataniuliza, kwa nini hukuwaambia?
Amina. Amen. Amen.
Kwa nini hukuwaeleza neno langu?
Amina.
Kwa hiyo lazima nikueleze kwa sababu nalo ni neno la nani?
Amen.
Kwa hiyo nikilihubiri useme mchungaji naona ana shida. Sasa amekuja kutuletea injili ya kumsapoti, katutafutia na nukuu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Leo nayasema.
Amina.
Je, mnapenda niseme?
Amen.
Mnapenda niseme?
Amen.
Leo uko hapa, kesho utaenda kanisa jingine.
Amina.
Neno hili unalohubiriwa hapa utaliishi hata kule, utaliishi hata kule.
Amina. Amen.
Na ninawajibika kukueleza ili nisiwe na hatia kwamba sikukueleza.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na ngoja nikwambie, sikutegemei wewe kuishi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mmoja aliyenituma.
Amen.
Kuna mmoja aliyenipeleka.
Amina.
Kuna mmoja anajua nile vipi, ninywe vipi, familia yangu ishi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi namtegemea Kristo.
Amen.
Sasa kama yeye atakutumia wewe, jina lake libarikiwe.
Amina.
Kama atainua mawe, jina lake libarikiwe.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Lakini kwa kuwa ni neno nitalihubiri mpaka nakufa.
Amen.
Na ukikasirika kasirika, ila umelisikia.
Amina.
Mimi ni mhubiri asiyepatana.
Amen.
Kama imenyooka hivi na inyoosha hivyo hivyo.
Amen.
Sasa ngoja niinyooshe.
Amen.
Support your pastor.
Saidie mchungaji wako.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Support your missionaries.
Saidie wamishonari wako.
Wamishonari wenu.
Amen.
Mkiwa na wamishonari kanisani, neno limewaamuru muwasaidie.
Amen.
Muwaunge mkono.
Amen.
Siwaache wamishonari wenu wanahangaika, mtapigwa, mtalaaniwa.
Amen.
Siache mchungaji wako anahangaika, utapigwa, utalaaniwa.
Amen.
Mungu atafunga mifereji yote ya baraka. Shalom.
Shalom.
Hapo amina zimeisha. Zimeisha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mungu amefanya kazi akakuletea huyo missionary. Amemwokota sijui wapi huko. Amewaletea msapotini ili aweze kufanya kazi ya Mungu bila shida.
Amen.
Mungu amewaletea huduma yoyote, kipawa chochote hapa ndani, kisapotini.
Amina.
Siongelei tu mchungaji peke yake, naongelea huduma zote za mwili wa Kristo.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Mtembelee hata nyumbani huyo missionary.
Amina.
Fika, angalia familia yake.
Amina.
Angalia maisha yake.
Amen.
Alafu waza utamfanyia nini Bwana kwa ajili yake.
Amina.
Na Mungu atakuona wa maana sana.
Amina.
Na Mungu atakuheshimu sana.
Amina.
Ni neno, si ndio jamani?
Amina.
Si mahubiri yangu, ni neno la Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Heshimuni wachungaji wenu.
Amen.
Hata ukienda kanisa ingine, kamheshimu huyo mchungaji.
Amina. Amen.
Kamsaidie huyo mchungaji.
Amina.
Angalia kila siku kiatu kimekaa hivi. Hebu angalia na kiatu chake.
Amen.
Ikae vizuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia anavyovaa.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu amenijalia, sina shida sana. Lakini kuhubiria ni neno la Mungu.
Amen.
Na ninawajibika nalo.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Mimi nashukuru mnafanya vizuri, lakini lazima niwahubirie.
Amen.
Kwa sababu kesho na kesho kutwa unaweza ukapelekwa sehemu nyingine na Mungu.
Amen.
Ukawe hivyo pia.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Saidia hiyo huduma.
Amen.
Unapoisapoti huduma ndio unamsapoti Mungu hivyo.
Amen.
Unapounga mkono mtu kazi ya Mungu, umeunga mkono Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ni jambo la ajabu, missionary wako hana chakula nyumbani, wewe unakula nyama mpaka unamwaga.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mchungaji wako analala njaa, wewe unakula mpaka unamwaga.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Jamani, amina.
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 Amen.
Saidieni hizo huduma.
Amen.
Bwana amezileta. Mungu angeweza kuzisaidia
Amina.
na hajashindwa, lakini ameweka huo utaratibu.
Amen. Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Tunaelewana jamani?
Amina.
Haya. Support your missionaries.
Wasaidieni wamishonari wenu.
Do everything that is in your power to do.
Fanya kila kitu kiko katika nguvu zako kufanya.
Fanya kila kitu ambacho unaweza kufanya.
Amen.
Eh?
Amen.
Kweli labda pesa huna, nenda kasafisha hata shamba lake nyumbani pale.
Amen. Amen.
Chochote ambacho unaweza kufanya.
Amina.
Huna pesa, kachote hata maji kwa huyo mwinjilisti.
Amina.
Kaoshe hata vyombo, kadeki nyumba yake.
Amina. Amen.
Oh, mnasema ni Pentekoste.
Amina.
Na pia amesema fanya kila kitu unachoweza kufanya.
Amina.
Kwa huna udhuru kwa sababu huwezi kushindwa kufanya chochote.
Amen. Amina.
Hizo zote ni fursa za baraka Mungu alizokuwekea kanisani kwako.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Si kwamba Mungu ameshindwa kukubariki, lakini ametengeneza mazingira ya kumfanya akubariki.
Amina. Amen.
Sasa inategemea wewe unayatendea kazi yale mazingira vipi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kuna wajane saa nyingine hapa mnapaswa kuwaangalia.
Amina.
Si neno limesema, si neno limewafundisha kwamba muwajali wajane, yatima, si ni maandiko?
Amen. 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 Amen.
Ingawa mjane anayesaidiwa na kanisa, kuna mjane anayesaidiwa na kanisa lazima awe amezidi miaka 60.
Amen.
Na hana wa kumsaidia kabisa, yani hana watoto wanaoweza kumsaidia.
Amen.
Hiyo ni kesi nyingine.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Yaani kwenye neno ukija tuna utaratibu mzuri.
Amen.
Mjane asiandikwe isipokuwa amezidi miaka 60, si ndio?
Amen. Amina.
Hana wa kuwasaidia.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana. Lakini kama anao watoto wake au ndugu zake wanawajibika kumsaidia mjane wao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ni maandiko, lakini bado haituzuii kuchota hizo baraka.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu abariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Lakini azungumzii wewe kumsaidia. Wewe unamsaidia vyovyote, hakuna mipaka, hakuna sheria.
Amen. Amen.
Jamani, tunaelewana vizuri? Haleluya.
Amen.
Amen. Biblia imesema wasaidieni masikini.
Amen.
Si ni maandiko?
Amina. Amen.
Yaani shida ya ujumbe ni moja, sisi tunaishi kila neno.
Amen.
Yaani hilo ndio tatizo letu. Sisi kwenye ujumbe hauishi maandiko unayoyataka wewe, unaishi kila neno.
Amen. Amen.
Likikwambia saidia masikini, hilo ni neno la Mungu limesema.
Amen. Amina.
Saidia masikini.
Amen.
Ukiona kanisani kuna masikini, neno linakwambia msaidie.
Amina.
Hiyo ni maandiko.
Amen.
Huko kote ni kujitambua.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Wewe una suti za kila rangi mpaka za mawaziri unazo. Bwana Yesu abariki sana. Alafu huyo masikini kinguo kina viraka vya kutosha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Muangalie. Unapomwangalia masikini, umemwangalia Mungu aliyesema umwangalie.
Amen. Amen.
Na Mungu hata hizo ni fursa za baraka.
Amina.
Baraka sio muujiza, zina utaratibu ili zikupate.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Mungu anapowaleta wenye uhitaji kanisani, ametuletea fursa za baraka.
Amina.
Anapotuletea wenye shida kanisani, ametuletea fursa za kubarikiwa.
Amina.
Kwa tuichukue kama fursa, tusiichukue kama tatizo na kulaumu. Hapana, tuichukue kama fursa ya sisi kuchota baraka zetu.
Amen.
Na usisubiri mpaka mchungaji akwambie umemuona yule, kamsaidie. Hebu Roho Mungu ndani yako na akwambie muone yule na umsaidie. Tuwe na Roho Mungu kutosha kutuonyesha kila shida za watoto wa Mungu na kuwajibika.
Amen.
Ujumbe si dhehebu, ujumbe si dhehebu, ni neno la Mungu lililofunuliwa kwa majira yetu.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana nawaagiza tembeleaneni majumbani.
Amen.
Uwe na muda unapanga angalau kumtembelea mtu mmoja kwa wiki.
Amen.
Fika tu kwa dada yako, fika tu kwa ndugu yako, nenda omba naye, nenda soma naye neno, nenda basi hata mtie moyo kidogo, mwambie dada, wewe ni wa thamani, dada, wewe ni wa baraka.
Amen. Amina. Amen.
Ninapoisikia amina kanisani, amina yako unabarikiwa. Haleluya! Dada, sikuoni mara kwa mara ibadani, kuna shida gani dada yangu? Mbona sikuoni mara kwa mara ibadani? Kuna kitu inazaa ndani ya huyo mtoto.
Amina.
Kila mtu anataka kupendwa, kila mtu anataka kuthaminiwa. Mungu naye anataka kupendwa. Hata akasema nawapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Mungu mwenyewe anatafuta upendo, sembuse watoto wake wanahitaji upendo wetu.
Amen.
Eh? Na maandiko yenu si yaliwaambia mkipendana ninyi kwa ninyi, mkipendana ninyi kwa ninyi, watu watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu.
Amen.
Ukristo kwenye ujumbe huu, sisi ni ndugu. Undugu wetu sio wa mdomoni, undugu wetu sio wa kanisani, undugu wetu sio wa ibadani, undugu wetu ni wa kila mahali, undugu wetu ni kule nyumbani, undugu wetu ni kule kazini. Inabidi tuishi kama ndugu kweli.
Amen. Amen.
Jitambueni wapendwa.
Amen.
Dada yako anatamani kufanya jambo fulani, amekwama namna kufanya. Wewe Bwana amekubariki.
Amen.
Bwana anajua mwenyewe.
Amina.
Haleluya! Ndugu yako anahangaika, mbona kaka yako akihangaika huwa unamsaidia? Mdogo wako wa kuzaliwa akihangaika huwa unamsaidia. Tena unaenda mpaka kukopa benki umkwamue mdogo wako kwenye tatizo fulani. Vipi ukikopa kwa ajili ya mwaminio, Mungu hatakubariki?
Amina.
Tuache mapepo ya ubinafsi na uchoyo tuliohubiriana siku ile iliyopita.
Amina. Amen.
Ngoja nikwambie, huyu mwaminio ni ndugu yako bora kuliko uliyezaliwa naye.
Amina.
Ndio ndugu, ngoja nikupe habari basi, maana bado tunadhani yule kaka ndio ndugu yako, yule mdogo wako. Ngoja nikwambie, ile ni photocopy ya ndugu.
Amina. Amen.
Amen. Ile ni photocopy ya ndugu. Naongea kwa herufi kubwa zilizokuwa bolded.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni kopi ya ndugu, yule sio ndugu halisi, yule ni kivuli cha ndugu fulani ambaye ni mwaminio, si ndio? Hata maandiko yenu si yamewaambia mnapotenda mema, imesema msichoke kutenda wema.
Amen.
Usichoke. Kuna wakati inachosha kutenda. Unamsaidia mtu hathamini unachomfanyia, unamsaidia mtu hana shukurani, unamsaidia mtu hata hathamini, lakini neno linakwambia bado usichoke kutenda mema.
Amen.
Wakristo hawachoki kutenda mema. Haidhuru mtu anayemtendea hana shukurani, bado Mkristo huwa hachoki, kwa sababu Baba yako wa mbinguni huwa hachoki. Pamoja na wewe unakanyaga neno lake, bado amezidi kuwa mwema kwako, anakupa afya, anakupa baraka, anakutaka na wewe usichoke kutenda mema.
Amen.
Kumbe mema ni maisha yetu ya kila siku, ni maisha yetu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ni maisha yetu Januari, Februari mpaka Disemba. Mkristo amejaa matendo mema, na si yeye anayatenda. Kuna kiumbe fulani kinaishi mle ndani, hicho kiumbe huwa ni chema kila wakati, kinatenda mema kila wakati. Kwa nini hatuko wema sana? Huenda hiki kiumbe hakimo bado. Bwana atusaidie. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kujitambua, kujitambua.
Amen. Amen.
Wapendwa wangu, jitambue.
Amen. Amen.
Ninyi si binadamu, ninyi ni miungu.
Amen. Amen.
Tutaifikia hiyo point.
Amina.
Na kama wewe ni Mungu, basi uishi kama Mungu, uwe na tabia za Mungu.
Amen. Amen.
Mungu ni mwema.
Amen.
Mungu anajali watu. Mungu anajali mpaka wapagani. Leo mwaminiwa anamdharau mpagani, kisa sio wa imani yako, umekosea vibaya sana.
Amina. Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ulipaswa uthamini hata kama ni Ukatoliki, ni yako kutoka kitu kadogo alipoishia mkafahamu.
Amina.
Thamini yako hatua kadogo, alafu kaa karibu naye kwa upendo na maombi, huku ukimvuta sana, mwambie dada, piga hatua kidogo, panda kidogo dada, hiyo ulionayo ni sawa, lakini ongeza na hii.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Wengine mtata jirani akipata shida haendi, jirani yake kafiwa hakanyagi, sema wache wafu wazike wafu wao.
Amen. Amen. Hapana. Hapana.
Vipi neno linasema mpende jirani yako kama nafsi yako?
Amen.
Jua kulibalance neno.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kesho utamwambia Yesu anaokoa, atakusikiliza. Eh? Bwana anaokoa akuokoe kwanza wewe. Utakujibu hivyo.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa sababu umekosa akili.
Amen.
Umekosa hekima, na neno lilikwambia enenda kwa hekima mbele yao walio nje, ili utumishi wenu usitukane.
Amen. Amina.
Si maandiko imekufundisha hivyo? Imekueleza uenende kwa hekima mbele ya hao walio nje, wasimtukane na Yesu wako, wasikuchanganye wewe na Yesu wako.
Amen. Amen.
Kwa maana yake wewe na busara, mjanja mzuri unayejua kuzinasa nafsi za watu. Unajua nikifanya jambo kama hili atachukua picha mbaya kwangu, ngoja nisimame katika pendo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Tunaelewana vizuri eh? Wapendwa, tupo?
Amina.
Saidianeni ninyi kwa
Amen.
Umepata kazi ni kwa ajili ya watoto wako.
Amen.
Umebarikiwa ni kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Baraka zote ulizonazo sio za kwenu.
Amen.
Na utaki kujua sio za kwako, ngoja ufe.
Amen.
Uondoke hata na moja.
Amen.
Ni Mungu tu amekuazima umtunzie kwa muda.
Amen.
Kama ni kigari sio cha kwako.
Amen.
Sio tena kwa sababu una kigari kiprado. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio la kwako.
Amen.
Umeazimwa.
Amina.
Uitumie kwa muda.
Amen.
Siku Mungu amemalizana na wewe anakuondoa.
Amen.
Prado anampa mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatukuja na kitu kwenye dunia hii.
Amen.
Tuache kujivunia mali. Hatukuja nazo.
Amina.
Tumepewa tu kwa dhamana, Mungu ametuhurumia.
Amina.
Akasema nikupe. Na ndio maana hatupewi sana kwa sababu bado tuna mioyo ya uchoyo. Tuna mioyo ya ubinafsi. Tuna mioyo ya kujiangalia wenyewe. Hata ukipewa hautajali hata kazi ya Mungu. Hata nikwambia tuna mkutano na mabilioni, utatoa 500.
Amen.
Sasa haleluya, nimetoa 500 hapo ikasaidie saidie chakula. Mjinga, wakati na mamilioni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Si ndio? Yesu si alisimama kwenye lile kapu la sadaka. Mnakumbuka ile hadithi?
Amen.
Haleluya. Haleluya. Akaja meya wa jiji akaweka 200,000.
Amen.
Akaja sijui labda ni Kayafa kaweka milioni 2 kwenye sadaka. Akaja mjane ana hela ya mwisho.
Amen. Amen.
Na bila sababu ilikuwa ni fungu la kumi. Mimi sikuwahi kujua mpaka nisoma Bwana.
Amina.
Hela yote ilitumika, afa ibaki na fungu la kumi.
Amen.
Na ni mjane.
Amen.
Baadaye ya kula fungu la kumi, wewe unasemaga ndio hili hili, ngoja nile kwanza nalipanga. Sio mjane, mjane anafanya hivi.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo hizo senti 2 akazichukua, yuko na watoto, mumewe amekufa, hana kazi, akachukua hiyo hiyo ya mwisho, akaenda nayo kanisani, akaiweka kwenye chombo cha sadaka.
Amina.
Na Yesu kuwa mwanadamu wa kawaida alikuwa anaweza kuona kwenye kapu kuna nini na nyumbani imebaki.
Amen. Amen. Amina.
Ndio Mungu unayemtolea sadaka huwa anaona unaweka nini kwenye kapu na nyumbani imebaki nini.
Amen. Amina.
Siku zote anaona. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki. Wale wapendwa ambaye anaangalia siku ya ibada ikifika, anacheki manoti yake, anaangalia ile 500 tena chaka mchakavu, ndio anaibandua mbele. Hii ndio tena kumpa Bwana hii. Hii Mungu amekuwa jalala ya kutupia takataka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kushindwa kujitambua.
Amina.
Sadaka zako ndio zinaendeleza maendeleo ya kanisa.
Amina.
Ndio zinasaidia wenye shida kanisa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo haziendi kwa mtu mwingine, zinakuja kwa kanisa.
Amen. Amina.
Ni neno la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akikutazama anasema huyu amenidharau, kanifanya mimi wa 500, hata nikimpa milioni 2 anaanza kupunguza. Ukipata milioni 2 sasa utapata 500,000. 500,000 inapungua, mwisho unaanza nawe kuombaomba.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hujui ulikosea wapi, kumbe kuna mahali ulimdharau Mungu.
Amina.
Mheshimuni Mungu wapendwa.
Amen.
Heshimuni Mungu dada yangu. Heshimu Mungu mpendwa wangu. Kakupa kazi, heshimu Mungu.
Amen.
Wengine mnaishia tu kutoa mafungu ya kumi. Mungu anataka na sadaka.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Tena anataka sadaka, hajakuwekea kiwango.
Amina.
Anapima unampenda kiasi gani.
Amina.
Anapima upendo wako kwake ni kiasi gani.
Amina.
Wengine upendo wao kwa Mungu ni 200. Ukimpa upendo wa 200 Mungu anauchukua.
Amen.
Hana shida Mungu wa watu.
Amen.
Ukimpa upendo wa 100 Mungu ataupokea. Chochote utakachompa Mungu atapokea.
Amen.
Lakini anataka apate kikubwa zaidi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu jifunze kumtumikia Mungu.
Amen.
Jifunze kumjali Mungu.
Amina.
Jifunze kumweka Mungu kuwa wa kwanza.
Amina.
Uhai ulionao ni yeye, afya ulionayo ni yeye, hata hiyo akili ya kufanya kazi ni yeye amekupa. Kila kitu ni yeye ametenda. Kwa nini usimthamini huyo Mungu?
Amen.
Mjane akaleta senti 2. Yesu akasema huyu ametoa kuliko wote.
Amina.
Senti? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ametoa kuliko katoa kuliko aliyetoa milioni 2.
Wote. Amen.
Sababu aliyetoa milioni 2 nyumbani na milioni 2. Kwa huyo hajatoa sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Aliyetoa 200,000 nyumbani na milioni 10.
Amen.
Kwa bado Mungu hajatoa sana. Kwa Mungu anayetoa sana ni anayetoa yote.
Amina.
Anayetoa zaidi alicho
Nacho. Amen.
Kwa sifa mimi natoaga sana, mimi natoaga Aliona hivyo pale na hajabadilika, ni yeye yule.
Amina. Amen.
Bwana abariki sana.
Amina.
Kujitambua, tunaelewana jamani?
Amina.
Tunaelewana Bwana Yesu abariki sana.
Amina. Amina.
Na wote mtakaotendea kazi haya mtaziona baraka.
Amina.
Anza tu kuishi kila neno, utaona baraka zake.
Amina. Amina.
Itafungua hata malango ambayo ulikuwa hudhani yatakufungukia.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Amina kanisa, tuendelee, si ndio?
Amen.
Haleluya. Ngoja niiseme, nilisema leo nitasema kwa mchungaji, nitagusa tu kidogo hii moja. Somo lake linajitegemea, tutakuja tuliingilie siku moja. Bwana Yesu abariki sana. Tuone wajibu wa mashemasi, wachungaji na kila kitu tuiangalie, lakini leo niguse tu hii. Si wajibu wa mchungaji kufanya kazi ili aishi. Tukienda kineno, tukienda kiujumbe.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na hii nataka tu niseme muifahamu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Unajua kazi ya uchungaji ni zaidi ya kazi ya rais, ni zaidi ya kazi ya waziri, ni mtu mkuu sana mbele za Mungu kuliko kitu chochote.
Amina. Amen. Amina.
Mahali fulani nabii alisema ni bora mtoto wangu Billy Paul akawa mchungaji masikini porini kuliko kuwa rais wa Marekani.
Amina. Amen.
Na unaona kuwa rais wa Marekani ndio jambo kubwa zaidi.
Amen.
Kwa Mungu haiko hivyo.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Amen.
Kwa Mungu mchungaji masikini aliye maporini ni mkuu kuliko rais wa nchi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Mungu anaheshimu sana hiyo ofisi kuliko tunavyofikiri.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Alafu hiyo ofisi ni ajira kabisa,
Amen.
ni ajira kabisa.
Amen.
Na Mungu anataka ofisi hii iwe huru kwa ajili yake tu,
Amen.
iwe huru kwa ajili yake tu.
Amen.
Mungu ana wivu, hataki ofisi iingiliwe na bwana mwingine wa kuitawala.
Amen. Amina.
Mungu hataki.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Si mnakumbuka sheria za Walawi Agano la Kale?
Amen.
Hata urithi hawakupewa.
Amen.
Wakati Yoshua anagawa yale maeneo, kabila la Walawi lilichaguliwa kuwa makuhani.
Amen. Amen.
Wao walikuwa ni watu wa madhabahuni tu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Kwa hawakupewa hata mashamba ya kulima, hawakupewa kazi za kufanya.
Amen. Amen.
Wao shamba lao ni nyumba ya Mungu, mahali pao ni nyumba ya Mungu, huduma yao ni nyumba ya Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Waishi kwa hiyo, wale kwa hiyo, na ndipo Mungu akaweka wote nyinyi mtaleta mafungu ya kumi.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Hilo fungu la kumi ni kwa ajili ya huyu Mlawi, ndiyo mshahara wake kwa utumishi anaotumika katika nyumba yangu.
Amen. Amina.
Neno limeweka wazi.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki.
Amen.
Kwa nini nyote mkafanye kazi, ila mkishapata ng'ombe 10, mmoja kwa Mlawi.
Amen.
Umepata samaki 10, mmoja kwa Mlawi.
Amen.
Umepata milioni 10, haleluya, milioni 1 kwa Mlawi.
Amen.
Ni neno la Mungu.
Amina.
Ngoja nikwambie, halijabadilika.
Amen.
Wako wasomi wengi wanajaribu kulibadilisha, wanasema fungu la kumi lilikuwa agano la kale.
Amina.
Nikwambie, halijabadilika.
Amina.
Yesu alisema mnalipa, mnatoza zaka na za mnanaa na mchicha, anasema mnapaswa kufanya hayo, lakini na haya mengine fadhili na nini msiache.
Amen.
Kwa kama alisema mnapaswa kuyafanya, manake hadi zaka inaendelea mpaka huko.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Kuna wahubiri wengi wenye maarifa ya theolojia, tunaye nabii aliyethibitisha.
Amen. Amen.
Sasa ngoja nikusomee hii The Second Coming
Kuja kwa pili.
55 02 20, 55 02 20, kifungu cha 13 hadi cha 15, 13 hadi 15. Bwana abariki sana.
Amen.
Uone ni kweli nabii alifanya kazi miaka 17.
Amina.
Sawa, mimi mwenyewe nafanya kazi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sawa. Paulo pia alifanya kazi. Sawa, lakini tukitaka kufuata mapenzi makamilifu ya Mungu tulipaswa tubaki na hii huduma tu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu Hivyo ndivyo utaratibu wa neno ulivyo. Bwana Yesu abariki sana. Lakini sasa ukisema ufanye hivyo na hali za Afrika hizi utakufa. Bwana Yesu abariki sana. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana nilikuwa naongea na mpendwa mmoja alinitembelea pale nyumbani. Ndugu, hivi nabii anasemaje juu ya mchungaji kufanya kazi? Kaambia kwa kweli nabii amesema mchungaji hapaswi kufanya kazi. Bwana Yesu abariki sana. Sawa. Ila mpendwa, mimi imani yangu ni ndogo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado imani yangu haijawa kubwa kutosha kutosheleza mahitaji ya familia. Ndio maana napambana. Bwana Yesu abariki sana. Lakini ngoja nisome hii hapa kifungu cha 13. Sijui kama ameshaipata kwenye projekta pale. Aha. And now,
Na sasa,
and then in finance,
na katika kifedha au
we are not here to take up finances.
Tuko hapa kupata fedha au uchumi.
Hatuko hapa kuchukua pesa.
Amen.
Ha?
Amen.
Hatuko hapa kuchukua nini?
Pesa.
Pesa. I wish we didn't even have to ask for one offering
Na tamani nisingeweza hata kuomba sadaka au matoleo katika mkutano.
in the meeting. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kifungu cha 14. I never took an offering in my life.
Kamwe sikuwahi kuchukua sadaka katika maisha yangu.
Nabii wakati anaanza huduma alikuwa achukua sadaka kabisa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Aliwahurumia sana washirika wake, walikuwa masikini sana, akawahurumia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
I never took an offering in my life.
Kamwe sikuwahi kuchukua sadaka katika maisha yangu.
Never in my life
Kamwe katika maisha yangu
did I ever take any offering.
Kamwe sikuwahi kuchukua matoleo yoyote.
And but
Na lakini
and in my church, when I was pastor there at Baptist as a Baptist minister,
na katika kanisa langu, wakati nilipokuwa mchungaji kama mhudumu wa Kibaptisti,
in 12 years I never received one penny salary.
kwa miaka 12 Sikuwahi kuchukua mshahara mmoja wa mapeni au sarafu mapeni.
Nabii anasema mchungaji mpaka awe analipwa mshahara.
Amen.
Vipi nikiweka huo taratibu hapo?
Amen.
Wewe unanilipa kwa mwezi.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kama tu yani hii ya kawaida imeshakuwa changamoto, vipi nikiweka na mshahara?
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Lakini neno nabii alikuwa anampa dola 100, walianza na dola 100 mshahara, ambapo dola 100 ni kama shilingi ngapi sasa hivi?
Amen.
Kama 200,000 na kitu. Bwana Yesu abariki sana. Wakati huo, haleluya. Haya, lakini mwanzoni alikuwa apewe mshahara.
Amen.
Baadaye wakaona fungu la kumi alimtoshelezi, wakampangia mshahara ili abaki na kazi yote.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kifungu cha anasema, but I always thought
Lakini siku zote niliwaza
the Lord has made me healthy
Bwana ananifanya niwe na afya njema, niwe na afya,
and I could work.
Naweza kufanya kazi.
So why not work and pastor?
Kwa nini nisifanye kazi na kuchunga?
Kwa nabii alikaa chini akafikiria.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitahitaji matoleo.
Amen.
Sitahitaji nitolewe chochote.
Amen.
Nitafanya kazi nipate pesa, afu huku na chunga.
Amen. Amen. Amen.
Huyo ni nabii.
Amen.
Sasa sikiliza, ni mawazo mazuri, lakini sio neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Sio neno la nani?
Amen.
La Mungu. Neno la Mungu lisema hivi. Neno la Mungu linasema anayetumika madhabahuni ataishi kwa madhabahu. Si ndivyo Wakorintho sura wa kwanza sura ya 9. Ngoja nisome, najua tuna wageni hapa wakati mwingine ambao ndio tumewabatiza hivi karibuni, sije kaleta shida. Sisi ni watu wa vile neno lisemalo. Bwana Yesu abariki sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 9.
Tuanzie mstari wa 6. Anzia mstari wa 6 ndugu. Tuone kabisa kwamba na Wakorinto ni agano jipya, Torati imeshapita muda mrefu sana. Hebu soma hiyo. Kuanzia mstari wa 6, 9:6, Korinto wa kwanza.
Amina. Au je, ni mimi peke yangu na Barnaba tusio na uwezo wa kutokufanya kazi? Ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe?
Sikiza hiyo swali la kwanza.
Amen.
Ushawahi kuona askari anaenda vitani kwa pesa zake?
La.
Si ni serikali ndio inampeleka, inaandaa silaha, inaandaa chakula, inaandaa kila kitu.
Amina. Amen. Amen.
Yeye aende. Tuna kina Mapunda walienda Sudani huko.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Wanalipwa, wanahakikisha wanakula ili wasife kabla ya vita havijaisha.
Amen.
Bwana Yesu bariki sana.
Amen.
Na linakuja swali, ni askari gani anayeenda vitani kwa gharama zake Na mtumishi wa Mungu ni askari wa mbinguni.
mwenyewe? Amen.
Anapoingia vitani hawezi kuja kwa gharama zake mwenyewe.
Amen.
Hicho ndicho Biblia. Mungu azungumzii maaskari, anazungumzia wahudumu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni nani? Ehe.
Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Amen.
Nani anayepanda na mizabibu? Mungu azungumzii mizabibu. Haleluya. Anazungumzia wahudumu.
Amen.
Unapopanda mizabibu inabidi ule kutoka kwenye hiyo hiyo mizabibu.
Amen.
Uchume matunda yake. Unapofuga ng'ombe inabidi unywe maziwa ya ng'ombe wako.
Amen.
Jamani, huo ni utaratibu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sawa jamani.
Amen.
Ehe.
Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi?
Nasikia maandiko.
Amen.
Sasa Mungu anaongelea uchungaji. Kumbuka alianza Paulo na Barnaba. Ndio anaanza kuoanisha mambo, kukuonya, kukufundisha mpaka kwa maumbile yakupe akili, ujue wajibu wako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ehe.
Je, ninanena hayo kwa kibinadamu?
Ehe.
Au Torati nayo haisemi hayo hayo?
Inaonekana ile kanisa lilikuwa na shida hiyo.
Amen.
La Korinto ile. Mpaka Paulo anaongea hii maneno, lilikuwa na shida.
Amen.
Mpaka anasema ninanena hayo kwa kibinadamu, ni mawazo yangu. Je, hata Torati haisemi hivyo?
Amen.
Ehe.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Kumbe ng'ombe anapopura nafaka usimfunge mdomo, acha ale yale.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mhudumu naye inabidi yale yale.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, ehe.
Je, ninanena okay.
Usimfunge kinywa nenapo ng'ombe afunge.
Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Je, hapo Mungu anaongea habari za ng'ombe? Sio ng'ombe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ehe.
Au yamkini anena hayo kwa ajili yetu.
Ndio, ehe.
Naam, yaliandikwa kwa ajili yetu.
Yaliandikwa kwa ajili yetu wahudumu, na Paulo ni mmoja wa wahudumu.
Amen.
Kwa anajiweka wazi kwamba haya maandiko yameandikwa kwa ajili yetu wahudumu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ehe.
Kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini. Naye apuraye nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake.
Naye apuraye nafaka ni haki yake kutumainia kupata sehemu yake. Ehe. Mstari wa 11 sasa.
11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni,
kama hivi tunavyofanya. Tuna Fabi amewapandia.
Amen.
Baraka anawapandia.
Amen.
Hivi vyote ni vya kiroho. Neno sijui nini.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema supportini wachungaji wenu na wamishonari wenu.
Amen. Amen.
Mnasikia jamani?
Amen.
Kwa nini wanawapandia vitu vya kiroho?
Amen.
Sasa na ninyi muwahudumie vya kimwili.
Amen.
Jamani, hilo ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu, sio mawazo ya kanisa.
Amen.
Ehe. Ikiwa
sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Nasikia neno.
Amen.
Kaja mpaka kwa ng'ombe, Kumbe lengo ni hapo tu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Paulo alikuwa anataka tu aje hapo akasema kwa akaanza kwa ng'ombe, akaja sijui kwa shamba, akaja sijui kwa mizabibu, akaja kumbe lengo akuonyeshe wajibu wako.
Amen. Amen.
Ujitambue wajibu wako.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ni neno kubwa, tukivuna vitu vyenu vya kimwili, mishahara yenu na pesa zenu, ni jambo baya.
Amen. Amen. Amen.
Ehe.
Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi? Lakini hatukutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema ya Kristo. Hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu?
Nasikia neno la Mungu.
Amen.
Wanaofanya kazi za hekaluni, kula kwao ni wapi?
Hekaluni. Amen. Kwenye hekalu.
Ni neno.
Amen. Na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Si ndio?
Amen.
Wanaohudumia nini? Wana fungu lao katika. Ndio maana pia akasema sapotini wa missionari wenu.
Amen.
Missionari ni watu wa madhabahu.
Amen.
Mchungaji ni mtu wa madhabahu.
Amen.
Jamani, mnasikia neno?
Amen.
Mnaelewa sasa?
Amen.
Mnaelewa sasa?
Amina.
Si tume kama utaelewa, sijui kama utakuja elewa tena.
Amen.
Inahitaji neema ya Mungu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ehe.
Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Nani aliyeamuru? Ni Baraka? Ni ndugu Branham?
La.
Ni ndugu Paulo aliyeandika hiyo Biblia?
La. La.
Ni nani aliyeamuru?
Bwana.
Bwana.
Amen.
Wanaotumika kwenye Injili wapate riziki kwenye Injili.
Amen. Amen.
Hilo ni neno.
Amen.
Sawa wapendwa?
Amen.
Kwa mapenzi makamilifu ya Mungu, mhudumu wa ofisini akapate mshahara ofisini, mfugaji akapate aishi kwa ajili ya mifugo, mkulima aishi kwa ajili ya kilimo, anayehudumu mimbarani aishi mimbarani.
Amen. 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 Amen.
Ndio utaratibu wa Mungu, ndilo neno la Mungu, ndiyo njia ya Mungu.
Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo uliyeajiriwa shambani uitabidi upate mshahara shambani.
Amen. Amen.
Uliyeajiriwa serikalini upate mshahara serikalini.
Amen.
Ulioajiriwa kwenye ufugaji upate mshahara kwenye mifugo.
Amen.
Ulioajiriwa kanisani na Mungu upate mshahara kanisani,
Amen. Amen. Amen.
kwa sababu kuna andiko linasema mtenda kazi anastahili ujira wake.
Amen.
Kwa hiyo ilibidi na Mungu naye si ametuajiri, aandae ujira, aweke utaratibu.
Amen. Amen.
Na Mungu ni roho, hana pesa, inabidi aziweke kwenu ninyi.
Amen. Amen.
Ninyi ndio mikono yake ya kumlipa mtumishi wake.
Amen. Amen. Amen.
Huo ndio mfumo.
Amen.
Na fungu la kumi sio la mchungaji.
Amen.
Acha mawazo yaliyokufa.
Amen.
Bwana Yesu abariki.
Amen. Amen.
Hayo mawazo mafu.
Amen.
Mchungaji sasa hivi ana kitabu fungu langu lile. Kipofu mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amina.
Hujui maandiko.
Amen.
Kale kagari kale yani ile fungu langu la mwaka jana. Bwana Yesu abariki.
Amina.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mungu abariki sana.
Amen.
Ah, isee mchungaji wangu sasa hivi anapendeza, isee hadi hapa kanisani mimi ndio nayetoa dola 100. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Wewe unafikiri unampa mchungaji. Fungu la kumi sio la mchungaji, sio la kanisa, ni la Bwana.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Anayepokea ni Bwana.
Amen.
Ila anasema walau nimewapa zaka.
Amen.
Ni Mungu ndio anampa, sio wewe unampa.
Amen. Amen.
Wewe unampa Mungu, Mungu anampa yeye.
Amen. Amen.
Na yeye ni roho apokei, kwa hiyo Mungu anaishi ndani ya huyu ndugu.
Amen.
Ndio ofisi ya Mungu duniani.
Amen.
Bwana wabariki.
Amina.
Jamani, si ni maandiko?
Amina.
Si nimeingieje huko? Lakini naamini imekaa vizuri sasa.
Amen.
Kama kuna mtu ana maswali, maswali yameisha.
Amen.
Kwa hiyo sasa mimi nataka nipe Mungu fungu la mfuata basi mbinguni kampe. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Pigie simu, mtumie kwenye M-Pesa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Lakini nabii anasema Mungu yuko ndani ya mtumishi wake, hunena kupitia midomo yake, hutenda kazi kupitia mikono yake.
Amen. Amen.
Kwa ni utaratibu. Kwa Mungu ndiye aliyempa Mlawi hiyo zaka kwa ajili ya utumishi anaotumikia katika hekalu lake.
Amen. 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 Amen.
Jamani, tunaelewa?
Amen.
Tunaelewa?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Turudi kwenye ujumbe wetu sasa. Nafikiri maswali mengi yamejibiwa. Naona kabisa moyoni mwangu kuna vitu vimejibiwa. Maswali kwisha kabisa na mapepo yameshindwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hapa sisi ni neno tu. Kama neno lingekataa na sisi tungekataa, lakini neno linasema hiyo ni neno. Nasema amina. Turudi kwenye kifungu cha 15 pale. Bwana Yesu abariki sana. Je, mnampenda? Mnapenda wachungaji wanaosema ukweli? Si mnapenda jamani? Na mimi nawapenda sana wachungaji wa aina hii, na Bwana anijalie niwe hivyo. Amen.
Amen.
So I thought,
Kwa hiyo nikawaza,
but I always thought.
Siku zote nilikuwa nikiwaza.
Kwa nabii alikuwa anawaza kila siku.
Amen.
Bwana amenipa nina afya.
Amen.
Naweza kufanya kazi.
Amen.
Naweza kufanya vibarua.
Amen.
Kwa nini nichukue sadaka za watu? Hivyo ndivyo nabii alikuwa anawaza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Inabidi nikafanya nini?
Amen.
Kazi. Inabidi nikataabike. Na alikuwa busy kweli na kazi. Na ukishakuwa busy unakuwa busy kweli mpaka huduma ya Mungu inaanza kulemewa. Bwana Yesu abariki sana. The Lord had made me healthy
Bwana amenifanya kuwa na afya,
and I could work.
Ningeweza kufanya kazi.
So why not work and pastor?
Kwa nini nisifanye kazi na kuchunga?
Jamani, huyo ni nabii aliwaza, sio Mungu alimwambia, ni yeye aliwaza.
Amen. Amen. Amen.
Msikie neno.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Anaendelea. Now,
Sasa,
hallelujah.
Amen.
That is not an example.
Huo sio mfano.
Unasikia?
Amen.
Si unajua sisi tunafuata nabii alivyofanya, alivyoamini na tunafuata nyayo zake.
Amen. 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 Amen.
Sasa nabii anatuzunguka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Eh?
Amen.
Iko wapi neema bwana? Nataka waione ubaoni kabisa kule.
15.
Kifungu cha 15. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Now, now, now.
Sasa, sasa, sasa,
That is not an example for other pastors.
huo sio mfano kwa wachungaji wengine.
Eti kwamba tuseme nabii alifanya kazi na sisi tufanye kazi. Nabii asema huo sio mfano.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Kwa sababu
Because learning later,
kwa kujifunza baadaye au zaidi, kwa kujifunza baadaye,
learning later, kwa kujifunza baadaye zaidi, that a minister of the gospel,
amen, kwamba mhudumu wa Injili, amen,
nasikia, a minister of the gospel can't go out
mhudumu wa Injili hawezi kutoka nje na kufanya kazi na kuwa mtumwa
and work and slave na kutaabika.
Amen.
Mhudumu wa Injili hapaswi kwenda nje kufanya kazi na kutaabika na kuvuja jasho.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
And then
Na ndipo aje ndani arudi
come in and do his church justice.
Na afanye kazi ya haki ya kanisa.
Haki yake ya kanisa.
Amen.
Nabii anakaa.
Amen.
Hiyo sasa ni kwa kujifunza zaidi baadaye.
Amen. Amen.
Akaja kugundua kwa kusoma zaidi neno, akaja kugundua hapana, hata mimi Branham nilikosea, na ndio maana akaacha.
Amen. Amen.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Amen.
Jamani, tunaelewana vizuri? Sawa jamani.
Amen.
Sasa sijakataa mchungaji kufanya kazi, inategemea na mazingira. Hawezi kukaa nyumbani watoto wanakufa njaa.
Amen.
Ah?
Amen.
Ah?
Amen.
Ukweli, si ndio?
Amina.
Eh, inabidi akapambana.
Amen.
Hapambana, wewe wafe sasa. Au afe na yeye utachungwa nani? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina. Amen.
Kwa hiyo inabidi akapambane.
Amen.
Lakini akisema afuate neno, hivyo ndivyo neno lisema.
Amina. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na Mungu habadiliki.
Sheria iliyoweka Agano la Kale haibadiliki.
Amina.
Alisema hata yodi moja haitapita, labda yeye ndio abadilishe kama alivyobadilisha Sabato na mambo mengine. Yeye akibadilisha nani wa kumwonya?
Amen.
Haleluya. Ila yale aliyoyaacha hivyo yanaendelea hivyo hivyo.
Amina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Amina.
Amen.
Anasema but because learning later, narudia tena,
Kwa kujifunza baadaye
that a minister of the gospel can't go out and work and slave and then come in
kwamba mhudumu wa Injili hawezi kutoka nje na kufanya kazi na kujitaabisha na ndipo aje ndani au arudi
and do his church justice.
Na afanye kazi yake ya kanisa kwa haki.
Amen.
Amen.
He is got to visit among his members.
Anapaswa kutembelea miongoni mwa washirika wake.
Kuna mtu haamini mchungaji kutembelea washirika.
Amen.
Neno hilo hapo.
Amin, amen.
Bwana Yesu abariki.
Amin.
He is got to visit among his members
Anapaswa kutembelea baadhi ya washirika wake Na kadhalika.
and so forth. Hallelujah.
Amen.
And the little tithings.
Na mafungu ya kumi madogo.
Eh?
Amen.
Wanapotembelewa kuna vitu wanapewa na vitu wanavyopewa kuna mafungu ya kumi hayo, si ndio?
Amen.
And the little tithings
Na mafungu makumi madogo
and the things from the members.
Na mambo na vitu kutoka kwa washirika.
Kumbe hao washirika wanapaswa wawe na vitu.
Amen. Amin, amen.
Na nawaombea muwe navyo vitu.
Amina.
Jina la Bwana barikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wanapaswa wawe na kujitambua fulani, walitambue neno linavyosema wafanye.
Amin, amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mchungaji anapokuja kwao wawe na vitu vya kumpa.
Amen. Amen. Amen.
Hilo ni neno. Tulikuwa tunawasema sana madhehebu, lakini kwenye hili wako sahihi, wametushinda. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Eh? And the little tithings
Na mafungu makumi madogo
and the things from the members and the offerings
na vitu kutoka kwa washirika sadaka au matoleo
would certainly help take care of him,
hakika ingeweza kumsaidia yeye.
Kumshughulikia.
Amen.
Kwa inabidi washirika hawaishi tu kutoa fungu la kumi, wanatoa na vitu, nabii anasema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungu la kumi ni sawa, lakini bado Mungu anataka na vitu.
Amen.
Jamani, tunaelewa? Bwana Yesu abariki sana. Vitasaidia kumshughulikia mhudumu. Kumbe ninyi ndio wa kumshughulikia mhudumu, kama Paulo anavyosema, aliwapandia vya rohoni na nyie mumshughulikie vya mwilini. Kwa Bwana amegawa majukumu. Mhudumu amempa kazi moja, kuwashughulikia ninyi vya rohoni, alafu ninyi amewapa kazi ingine ya kumshughulikia yeye vya mwilini.
Amen. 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 Amen.
Hii ni kanisa letu, liko huru kuhubiri Injili vile nabii ameiweka.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sawa wapendwa, eh? Hiyo hapo. Amina.
Amen.
Okay. Kwa hiyo mafungu ya kumi na vitu vinge hakika vingesaidia kumshughulikia.
Amen.
Kwa mchungaji ndivyo anavyopaswa kuishi.
Amin. Amen.
Kwa wewe ndio wa kumsaidia, wewe ndio wa kumtunza.
Amina. Amen.
Amina. Ni neno la Mungu, ni Biblia na ni ujumbe.
Amina. Amen. Amen.
Tumesoma Biblia na tunasoma ujumbe.
Amen. Amen.
Ujumbe hautofautiana na Biblia hata kitu kimoja.
Amin. Amen.
Ujumbe ndio unaifunua Biblia tuielewe.
Amin. Amen.
Madhebuni hatukuielewa, tuko tunarukaruka nayo tu, tunaikanyaga saa nyingine bila kujua, lakini huku inawekwa wazi, kwa sababu hii ni nuru ya jioni, tochi kutoka mbinguni ili tumulikie maandiko tupate kuyaelewa vizuri.
Amen.
And I think the laborer is worth of his hire.
Ninawazia au nafikiri kwamba mtendakazi anastahili mshahara. Amen.
Anastahili ujira.
Amen.
Mtendakazi anastahili. Kwa mimi nimeajiriwa, ofisi yangu ni hii hapa.
Amen.
Hii ndio ofisi Mungu ameniajiri.
Amen.
Sijaajiriwa na serikali.
Amen.
Kwa kuwa nimeajiriwa hapa, nahitaji mshahara kutoka kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu ni roho, hana pesa.
Kwa hiyo inabidi awabariki.
Amen.
Ninyi ndio mtumike kumhudumia huyu anayewahudumia kwenye madhabahu.
Amen.
Huo ndio utaratibu.